Imeisha bwana Alanjilani. Mabao ndo hayo ambayo tumepigwa mabao 5-1.
Pamoja.
Aha.
Hii ni aibu sana.
Ha?
Aibu ya hali ya juu sana.
Aha.
Kabisa.
Aha.
Vijana wametuaibisha.
Shida ni nini?
Shida I think mimi na blame wachezaji.
Ah.
Na blame wachezaji.
Ah.
Cause mashabiki wamekuja, viongozi wamekuja, wametuaibisha.
Ah.
Yeah, wametuaibisha.
Ah.
Yeah.
Labda tusikie kutoka kwa viongozi wengine ambao wako hapa. Shida ni nini kwenye hii timu lakini?
Mimi kama mama wa Kilifi, yani hii timu ambayo imecheza na imefungwa na vijana wa jirani wa wenzetu, hii timu yetu inatakikana ichanganywe, watoto waokotwe kuanza pale mwanzo ambao Kilifi inaanza, paokotwe mmoja mmoja mpaka kufikia huku, lakini hawa wametuaibisha sana, siku wamefungwa kwao mjini.
Mama, shida ni nini Young Bulls shida?
Mimi naona shida ni hawa viongozi. Shida hata si hawa watoto ama wachezaji, kwa sababu kama mchezaji hujampa mazoezi, utawezaje kumchukua kwa nyumbani mlete uwanjani? Maanake mpira, mbio, kila kitu mpaka ni mazoezi. Mtoto hujamfanyia mazoezi unamleta uwanjani. Kwa hivyo mimi sioni kama ametuaibisha, sisi wazazi ndio tumeaibika. Kwa hivyo ni sisi tutie bidii next time ama next round tuhakikishe vijana wetu wanaongoza.
Sawa sawa bana. Tunazidi kuzungumza hapa na mashabiki wa timu hii ya Young Bulls baada ya kipigo hiki cha magoli 5-1 nyumbani. Unazungumzaje ndugu yangu?
Mimi siko chungu sana. Manake kama mimi nimetoka Kilifi, nimekuja hapa kuangalia boli, alafu mtu anapigwa 5. Yani moja, ni siko chungu sana, sina raha. Yani naenda na kulia yani.
Umesafiri kutoka wapi mama, baada kuja kucheki hii game?
Nimesafiri kutoka Kilifi.
Kutoka Kilifi? Kwa wewe ni shabiki sugu wa Young Bulls. Lakini matokeo haya ambayo yametokea hapa hajakuridhisha kabisa.
Kabisa, mpaka sasa natokwa na machozi na huzuni, narudi nyumbani lakini sitakula.
Hujaridhika na matokeo haya?
Sijaridhika.
Okay. Sawa sawa.
Arsenal pia. Mimi kama fan wa Arsenal na fan ya fan sugu hapa Malindi. Nasema nalia sana mimi kwamba tumepigwa katika uwanja wetu. Lakini tuna malipizo. Masaa mawili kuanzia saa hii kuna timu lazima ikimbie ikienda mahali.
Anazungumzia mechi ya FA ambayo itakuwa inachezwa. Maoni yako ni yapi? Mechi imetamatika, Women Rep Kilifi County FKF. Mechi imetamatika, magoli ni 5-1. Unaridhika na matokeo hayo?
Matokeo hayaridhishi mtu yoyote vile mpenzi wa spoti. Ila tunajifunza mambo mengi. Mpira una changamoto nyingi, vijana wetu wanapitia changamoto nyingi. Kwa hivyo mimi ningependa kutuma upendo wangu kwa wale wachezaji, niwaambie kwamba tusife moyo. Hizi ni mambo ya game, mpira hudunda, hizi ni vitu hutokea. Na kwa kila mtu kule mnaelewa zile changamoto ambazo Young Bulls wanapitia kwa sasa, na baadhi ya hizo changamoto ndio zimechangia kwa matokeo kama hayo, kwa sababu wachezaji hawajakuwa katika kambi ya mazoezi.
Okay.
Na sasa utapata coordination, hitilafu hapa na pale zinakuwa zina disadvantage. So mpira ni wa kila mtu. Sisi kama wapenzi wa mpira tuko na jukumu kuwa support hawa vijana. Tusiwakashifu sana kupita kiasi. Tujiweke kwa viatu zao, tuangalie zile changamoto wamepitia, lakini wamefika kwa kiwanja, and I want to believe they have given their best. So we live to fight another day, Young Bulls. We don't give up. We are coming back stronger.
Sawa sawa. Asante sana. Kama unavyoona huyu pia ni shabiki wa klabu hii ya Young Bulls, shabiki kutoka hapa hapa Malindi. Maoni yako ni yapi? Manake mechi ndio hivyo imeisha magoli 5-1. Hiki ni kipigo ambacho tunaweza sema ni kipigo cha kihistoria hapa nyumbani ukiangalia tofauti na kile kipigo cha magoli 8-1 kule ugenini, lakini hapa tulikuwa nyumbani. Magoli ni 5-1. Unasemaje?
Siku ya leo imekuwa mbaya kwetu bro. Tumepigwa, lakini tunaweza sema kwamba magoli yote yamechangiwa na magoli kama mawili yamechangiwa na uzembe wa maplayer wetu. Hususan safu yetu ya ulinzi imekuwa mbovu kabisa. Sijui ni vijana wameshikwa na mambo ya Christmas New Year's ndio wapiga walitesa sana, lakini tumeumia sana kwa matokeo. Lakini tunaahidi tutafanya mabadiliko makubwa sana. Tutafanya mabadiliko makubwa sana katika hii timu very soon. Hii haitatokea tena. Sisi hatujaifungwa goli hizo toka tuanze. Tunakaa miaka 4 tukicheza hii Div 1 na hatujafungwa na namna hiyo. So lazima tuchukue hatua kali sana kuhakikisha mambo kama haya hayatokei tena.
Okay, sawa sawa.